Gilly Bonny Online TV.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote naomba nikushukuru wewe binafsi kwa imani kubwa sana ulionayo kwangu, lakini nikushukuru kama mkurugenzi wa jiji kwa namna ambavyo umekuwa ukijitahidi kutafuta muda, kutenga muda wako ili kusikiliza kero na mambo mbalimbali, ushauri kutoka kwa wananchi wetu ndani ya jiji letu na ndani ya wilaya yako ya Ilala. Nakushukuru sana kwa hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu, kama hamjui, mimi nilipofika, kwa sababu ni wajibu niende nikaripoti kwake, kwa sababu ndio kiongozi wangu. Yeye aliniambia kwamba yeye ni mtoto wa mkulima na akataka kujua na mimi nilitoka kwenye familia namna gani, na mimi nikamwambia pia na mimi ni mtoto wa wakulima. Akanikumbusha akasema, ndugu yangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa heshima kubwa sana, mimi na wewe mkurugenzi wangu. Sisi tunatoka katika familia duni, lakini ametuona tunafaa kuja kukaa kwenye wilaya Ilala, jiji la Dar es Salaam, ili tuweze kuwahudumia wananchi. Kwa akanitaka nijitahidi kufanya kazi kwa jitihada kubwa, lakini na kwa weledi mkubwa sana kwa kuzingatia heshima hiyo. Na ndugu zangu, niwaeleze, leo hii nina wiki moja, lakini mchaka mchaka ambao ananipeleka nao huyu bwana mkubwa ni hatari. Ni kama nyumbu. Nyumbu amezaliwa kwenye hifadhi, kwa sababu mama yake, mama wa nyumbu, anajua kwamba hapa simba na chui na paka wapo, muda huo anafundishwa kukimbia. Nina wiki moja, lakini kashanikimbiza kwenye maeneo tofauti tofauti. Na hivi nilikuwa niko kwenye majukumu mengine, lakini akasema toka huko, njoo uzungumze, njoo ujuane na wafanyabiashara wa Mchikichini. Kwa hiyo katika hili pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana. Ndugu zangu, wajibu wa serikali sio peke yake kukusanya ushuru. Wajibu wa serikali sisi, kama alivyozungumza Mheshimiwa DC, wajibu wa kwanza kabisa ni walezi. Tunapaswa kabisa kuwalea vizuri, kuangalia mazingira, miundombinu ambayo mnafanyia biashara, kuhakikisha mnakuwa na mitaji inakuwa, uchumi wa wafanyabiashara ukikua, ndipo ambapo tunazungumza uchumi wa taifa umefanya nini? Umekuwa. Sasa mkishakuwa na mambo yakienda vizuri, ndio pale tunasema ya Kaisari mpe Kaisari, mtupatie kidogo ili na sisi tuweze kuendelea kutekeleza wajibu wetu vizuri zaidi na zaidi. Kama ambavyo mmeona Mheshimiwa DC ananipa maelekezo, anataka ndani ya muda mfupi tuhakikishe vyoo vinajengwa vizuri, na amesema kwamba kule Shinyanga tulijaribu, na mimi nikawa nasema nikifika Dar es Salaam siwezi kujenga vyoo vile vya Shinyanga, lazima tujenge vyoo ambavyo vinafanana na Dar es Salaam. Lakini hata na mimi nikawa najaribu wakati napita humu naangalia mazingira jinsi yalivyo, nikasema kwani sisi, na huwa tunaulizana na Mheshimiwa DC, hao Wachina, wazungu na nini hivi wanachotuzidi ni nini? Watu wetu wanalipa kodi na mambo mengine, wametuzidi nini? Kikubwa ni commitment. Naomba niwahakikishie kwamba Mheshimiwa DC ana commitment kubwa, lakini na mimi pia nitaenda kujaziliza kwenye commitment yake katika kuwahudumieni wananchi wetu, na sisi pia tupate nafasi ya kuandika historia kwamba tuliweza kuhudumu katika wilaya ya Ilala na jiji la Dar es Salaam. Katika hili namuomba sana Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa na mipango ya haraka ya kuona namna gani tunaweza kuweka alama. Soko hili kama ilivyoelezwa ni soko kubwa, ni la kimataifa. Si vema na haimpendezi Mheshimiwa Rais na viongozi wa nchi kuona miaka nenda miaka rudi soko liko katika hali hii, hatusongi mbele. Tutajitahidi sana kukaa na wataalamu wenzangu. Uwekezaji katika eneo hili ni mkubwa, hatuwezi tukasema tutaanza kesho, tukiri kwamba tutaanza kesho, lakini haraka sana tutaona namna gani tunaweza kulifanya soko hili kuwa na hadhi ya kimataifa kama ambavyo imeelezwa hapa.
Kwa hiyo hili ndilo ambalo mimi kama mtendaji mkuu ninaweza nikawaahidi. Ndugu zanguni, dada alitaka ufafanuzi kwamba fedha hii tunapotoa ushuru inakwenda wapi. Ni kweli tutairudisha hapa, lakini ushuru huu ndugu zanguni, nyinyi wafanyabiashara mna kiti chenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni ushuru huu tunaopata kutoka kwenu ninyi. Mnamsikia Mheshimiwa Rais anaweza akasimama na kutangaza kwambia kuanzia sasa tutatoa elimu bure bila malipo. Siku za nyuma tulikuwa tunaona tunachangishwa huko madawati, tulikuwa tunachangishwa ujenzi wa madarasa, siku hizi tunachangishwa. Sasa kama ninyi mnafanya biashara, Mheshimiwa Rais anakuja kukusanya mapato, anaenda kuwatangazia wasiokuwa na hali, ndugu zetu, wajomba zetu watasoma bure. Mfanyabiashara huyu apate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Rais amesema mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5 wapate huduma bure. Wazee kuanzia miaka 60 wapate huduma bure. Huduma hizi sio bure, ni kwa sababu kuna mtu anafanya nini? Analipia, na huyu ni mfanyabiashara. Ndio maana tunasema wafanyabiashara mna kiti chenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama serikali wajibu wetu ni kuhakikisha fedha zenu, na ninajua huu ndio mgogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa najua watu wa Dar es Salaam ni watu wakorofi sana. Nikuhakikishie kuanzia mikutano yote ambayo nimehudhuria, madai ya watu wa Dar es Salaam ni madai ya msingi tu. Hawajawahi kukataa kulipa kodi. Wanataka kuona usahihi wa fedha zinazotolewa zinakwenda wapi. Hili ndilo jambo ambalo mimi mtendaji wako nitahakikisha kwamba kila shilingi inayotolewa haiendi kwa makanjanja, inarudi kwa wananchi, inaenda kuleta maendeleo. Sasa katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari umeona mambo ambayo tunajipanga nayo kule na watumishi wenzangu. Tunataka kubadilika. Mambo ya kijanja kijanja ndani ya jiji la Dar es Salaam hakuna. Kwa tutaomba ushirikiano kutoka kwenu ninyi wananchi. Jambo ambalo tunaenda kulifanya hivi karibuni, na niwahakikishieni, sio dhambi kusema kwamba tumekuwa tukiibiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio dhambi. Unapaswa kujua makosa yako wakati unaenda kujirekebisha. Lazima ujue kwamba ulikuwa unaibiwa ili uandae mkakati wa kudhibiti kuibiwa. Hatuna database, hatuna orodha na majina ya watu wanaofanya biashara hapa Mchikichini. Sasa anakuja mtu anafika, anaanza kuingia hapa ndani ya maduka, anachukua fedha nyingine hazijulikani zinakokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo ambalo tunaomba wananchi wa Dar es Salaam watusaidie, hivi karibuni tutakuwa na zoezi la kuwatambua wafanyabiashara wetu, tuweze kuweka kumbukumbu zetu vizuri, tusiendelee kuibiwa na kupigwa, kwa sababu fedha zenu zikienda katika misingi isiyokuwa sahihi, ndipo ambapo ninyi mnakosa huduma za msingi, mambo yanabakia vile, mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hiyo katika hili tutaomba sana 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 ndugu zetu mtupatie ushirikiano. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimezungumza mengi na mimi sipaswi kuwa mzungumzaji. Mimi ni kupokea maelekezo yako na kusikiliza kero za wananchi na kwenda kuratibu kutafuta utatuzi, sio kuzungumza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasema tumepewa mdomo mmoja, tumepewa masikio mawili. Maana yake Mungu alitaka tusikie zaidi kuliko kuongea. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru wananchi wa Dar es Salaam. Tutaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini kwa heshima natambua uwepo wa Mheshimiwa diwani na viongozi wote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.